Moja ya stori ambazo zimetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni stori ya Malaika Karen na mwanaye bana. Malaika Karen na mwanaye bana ni stori ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii hasasa Instagram, baada ya Karen kumposti mwanaye siku ya jana, na watu wamekuja wakaanza kuzungumza mambo mengi. Kwa mara ya kwanza Karen mwanaye amemposti siku ya jana, na watu wamekuja wakaanza kwenda mbali kabisa na kuanza kusema baba wa mtoto ni Diamond Platnumz, lakini wengi wengi wakija wakisema baba wa mtoto ni Steve Nyerere. Lakini moja nakala ambayo imechapishwa katika Instagram inasema ya kwamba wakati Malaika ana mimba mengi yalisemwa, huku wengi wakidai kwamba mimba ni ya Diamond Platnumz, maana watu wa Instagram walikuwa wakihusisha matukio mbalimbali yaliyowakutanisha pamoja Diamond na Karen, mfano ile ya safari ya treni wakiwa wanaelekea Kigoma na kadhalika. Unakumbuka ile safari ya treni Diamond aliyokodi treni walivyokuwa wanatoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma kwenye show yake kuwashukuru mahali Diamond alipotoka bana, leka tutigite. Unaona bana, Malaika Karen hakuweza kutangaza kuwa mimba ni ya nani, na mpaka amejifungua amefanya interview kibao, lakini hajawahi kutaja baba wa mtoto. Mbali na yote hayo, tangu ajifungue hakuwahi kuposti picha ya mtoto wake, ila jana ameiposti picha ya mtoto wake kwa mara ya kwanza mara baada ya mtoto huyo kulamba dili nono la ubalozi bana. Unaona, baada ya mtoto huyo siku ya jana bana alilamba dili nono la ubalozi, ndo siku ya kwanza kumposti. Unaona bana, toka ajifungue bana. Jana ndo ilikuwa siku ya kwanza kumposti na stori zilianza kuwa nyingi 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 sana, ikiwemo pamoja na hii. Unaona bana, baada ya watu wa Instagram kuona picha ya mtoto huyo wamejiridhisha kabisa kuwa walipigwa sana walivyokuwa wakiaminishwa kuwa mtoto ni wa Diamond Platnumz, maana hawafanani hata kidogo. Mbali na yote, watu wa Instagram wanadai kwamba mtoto huyo kafanana na Steven Nyerere bana. Watu wa Insta bana wameanza kumfananisha mtoto huyo na Steve Nyerere bana, na kuweka picha mbalimbali ambazo walikuwa wanazifananisha na baba yake huyu ambaye wanasema ni Steve Nyerere bana. Moja ya picha hiyo nikaona nikusogezee picha ambayo imefananishwa na watu wengi wakifananisha na mtoto huyo bana. Utaitazama hapo kwenye kurasa zetu za Safi Online picha hiyo ambayo ipo hapo juu. Akiwepo Diamond Platnumz, Karen, Steve Nyerere na mama mzazi, yani ambaye ni Malaika Karen bana. Unaona bana, watu mbalimbali walikuja wakaweka komenti zao wakiweka komenti zao na kushare mawazo yao pamoja na sisi, tukaona tupitie komenti moja baada ya nyingine. Hebu tuende tukatazame komenti moja baada ya nyingine, watu wanasema nini, na wewe unaomba uweke komenti yako hapo chini ili tuje tushare mawazo mimi na wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kitanda hakijawahi kuzaa haramu. Kitanda hakijawahi kuzaa haramu. Akaweka emoji nyingi sana, emoji za kutosha za kulia bana. Kitanda hakijawahi kuzaa haramu. Ni kweli mpenzi msikilizaji, kitanda hakijawahi kuzaa haramu. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akaweka Diamond, akaweka emoji za kulia. Kila mtoto akizaliwa Tanzania lazima washukuru kwanza. Diamond akaweka emoji. Kila mtoto akizaliwa Tanzania lazima wamshukuru kwanza, kisha akaweka emoji za kulia. Kila mtoto akizaliwa Tanzania bana, unaona lazima wamshukuru Diamond. Diamond Platnumz, kulikoni jamani? Kila mtoto ni wa Diamond, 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 Diamond. Sasa katika hawa mastaa, unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja hivi, Steve Nyerere mnamfikiriaje nyie? STEVEN NYERERE mnamfikiriaje nyie bana? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mwacheni mwenyekiti wa harusi bana, aendelee na majukumu yake ya harusi, asije kuchanganya mambo huko akajikuta analia mwenyewe bana. Mwacheni mwenyekiti wa harusi bana, harusi ya Bili Nenga na Nandy bana, asije akajikuta anachanganya mambo kisa mambo haya ya kwenu bana, mwacheni bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kitanda hakizai haramu bana. Kama ni wa Diamond acha awe wa Diamond, lakini kama ni wa STEVEN NYERERE acha awe wa STEVEN NYERERE, lakini mama wa mtoto ndo anajua baba halali ni nani bana. Kwa nini tusumbuke wakati mama wa mtoto yupo hai? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba da Steve mwaka huu ni wako bana. Steve mwaka huu ni wako bana. Naona unaupiga mwingi, umepata na mtoto mwingine bado mdogo. Steve mwaka huu ni wako, naona unaupiga mwingi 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 mwingi, umepata na mtoto. Lakini huyu hapa alikuja akasema Diamond mimi naweza nikakubali, is clear, kwa sababu Diamond hajawahi kuacha kitu endapo akipata nafasi. Diamond huyu anaweza akakubali kwa Diamond kwa sababu Diamond hajawahi kuacha kitu endapo atapata nafasi bana. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, je, wewe unavyotazama huyo mtoto ni wa Diamond Platnumz au STEVEN NYERERE au baba utakuwa hamjui? Weka komenti yako hapo chini. Tano za nguvu zikuendee wewe unaoweka komenti, unyama mwingi ukuendee wewe ambaye utakaye subscribe channel yetu na kujiunga kwenye familia ya Wajanja Safi Online bana. Safi Online ndo habari ya mjini. Asante.